Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Simiyu kimetoa tamko kufuatia kauli iliyotolewa na Shirikisho la Vyama vya Ushirika Tanzania la kutengua agizo la kuvunja bodi ya vyama vya ushirika vya msingi AMCOS 335 mkoani Simiyu ambalo lilitolewa na mkuu wa mkoa wa Simiyu David Kafulila. Akitoa tamko hilo kwenye kikao cha kamati ya siasa ya halmashauri kuu ya mkoa wa Simiyu, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Simiyu Shemsa Mohamed amesema lengo la AMCOS ni kumnufaisha mkulima na si kumnyonya.
Chama cha Mapinduzi mkoa wa Simiyu tunaungana pamoja na mkuu wetu wa mkoa David Kafulila kurudiwa upya uchaguzi wa AMCOS, na lengo la ushirika ni kumnufaisha mkulima na sio kumnyonya. Wale viongozi ambao watakuwa ni miungu mtu wa kunyonya mkulima, sisi kwenye mkoa wa Simiyu hatutawafumbia macho. Na ndio maana tunashirikiana pamoja na mkuu wa mkoa kusema uchaguzi zirudiwe za AMCOS, tupate viongozi bora ambao watakwenda kusimama na mkulima kuleta tija kwenye zao la pamba. Wakulima wote wakishiriki kuchagua viongozi wa AMCOS, viongozi hao watakuwa ni wazuri. Shida sio ushirika, shida ni viongozi kutokuwa waaminifu kwenye nafasi zao. Tumeligundua hilo na ndio maana tukaungana na mkuu wa mkoa kumwelekeza hawa viongozi wa AMCOS wasichaguliwe na watu wachache, wachaguliwe na wakulima wote kwa manufaa ya wakulima. Huyo wa TFC ambaye alikuja akatoa tamko, mimi nilikuwa ninamuomba wakati tunafanya ziara ya chama na serikali kumhamasisha mkulima alime kilimo bora, angekuwa anakuja kutusaidia na sisi kuhamasisha mkulima alime kilimo bora na sio kuja wakati wa mavuno na kutoa matamko ambayo hayana tija kwa mkulima.
Kwa upande wao wajumbe wa kamati hiyo wamesema wao kama chama wametoa mwongozo na kuipa serikali ili kusimamia mkulima asinyonywe.
Ndani ya wanaushirika uongozi unapoundwa ni dhaifu, ni wahovyo, ni lazima chama kielekeze serikali, kwa sababu sheria zinaundwa ndani ya dola, na ndio maana hapa kumeainishwa kwamba kwa kuzingatia sheria, kuchezea mizani. Na ndio maana kwenye ibara ya 34 kipengele cha I ni kuboresha uongozi, wizi na ubadhirifu ndani ya vyama vya ushirika. Serikali imeelekezwa na ndio maana imeenda kutekeleza hayo. Sasa kama AMCOS ndani yake kuna michwa, imeanzia hapo chini mpaka huko kunakohusika. Serikali tumeipa maelekezo, ni lazima wakatekeleze haya.
Walikuwa wanachezea mizani, walikuwa wanafanya nini? Tukasema kwamba hili hapana. Sisi kama chama tunatoa mwongozo, tunaipa serikali ikasimamia. Hatujaufuta ushirika wala hatujazifuta AMCOS, bali tunasema kwamba viongozi waliopo kwenye zile AMCOS si waaminifu, wabadilishe. Na ndio maana sasa hivi mkuu wa mkoa alitangaza kwamba kutakuwa na chaguzi.
Kwanza, AMCOS zetu ni za watu wachache ambao wanawaibia wakulima, hawana wanachama, wakati sifa ya kuwa mwana AMCOS ni mkulima mwenyewe. Lakini hatuvunji AMCOS, kwa maana hiyo ndio sera ya Chama cha Mapinduzi. Badala yake tumekubaliana ndani ya chama chetu cha Mapinduzi, AMCOS iundwe upya ili kuwatoa hao wajanja wanaowaibia wakulima.
Awali Mei 5, 2022, mkuu wa mkoa wa Simiyu David Kafulila aliwatimua maafisa ushirika wa halmashauri 6 na kuvunja AMCOS 335, huku akiongeza kuwa mkoa huu ndio kinara wa pamba Tanzania kwa kuzalisha asilimia 40 mpaka 60 ya pamba yote nchini. Lakini pamoja na bei nzuri ya msimu uliopita kufikia 1800, bado kulikuwa kuna malalamiko mengi yaliyothibitisha mchezo mchafu kati ya AMCOS na maafisa ushirika, hali iliyosababisha mkulima kutopata bei halisi aliyolipwa na mnunuzi.
Ili kuhakikisha kwamba tunakuwa na usimamizi thabiti wa kiserikali na kiushirika, watendaji na viongozi wote wa ushirika kwenye ngazi za wilaya, nimetoa maelekezo kwa wakurugenzi wa halmashauri wawabadilishe, wapangiwe kazi nyingine, na sasa ushirika katika ngazi ya wilaya uwe na viongozi wapya. Fanya maamuzi makubwa ya kuvunja uongozi wa vyama vya msingi wote mkoa mzima 335 na uchaguzi kuitwa upya ndani ya wiki moja. Wakulima wote wa pamba watashiriki uchaguzi huo. Usimamizi wa mauzo ya pamba katika msimu huu, vyama vya msingi vitashindana na wanunuzi binafsi watakaokuwa na mawakala kwenye soko la pamba. Lengo ni kuhakikisha kwamba mkulima anapata uhuru zaidi, Wa kuchagua amuuzie nani kwa bei nzuri zaidi.
Awali mwenyekiti wa TFC Taifa Gishiru Charles alisema agizo hilo ni batili, ambapo aliwataka viongozi wote wa bodi kuendelea kutekeleza majukumu yao kama kawaida.
Pamoja na kusikia hayo, bodi zenu hazijavunjwa, endeleeni kufanya kazi zenu za kibodi kwenye AMCOS zenu mpaka hapo mtakapokuwa mmepata taarifa kamili.
Nikiripoti kutoka hapa mkoani Simiyu, mimi ni Anita Balingilaki.